Maji haya ni rasilimali kubwa, ni rasilimali ya maisha. Bila maji hakuna uhai. Sasa kuanzia huko kwenye chanzo, mlinde sana mazingira, muyasimamie. Wakuu wako wa wilaya wakusaidie. Hatutaki sasa tufike mahali baada ya jasho lote hili na katibu mkuu na watu wake tunawalaza hapa, alafu baada ya miaka 5 nasema huko kwenye chanzo huko miti walishamaliza, hakuna maji. Kwa hiyo viongozi katika ngazi zote msimamie ili chanzo hiki kiwe endelevu, muhimu sana. Our people around this area have had to do with a very difficult situation of living without reliable, clean water for many years. This project has been on the drawing board for a total of 19 years. It's too much for our people. Now, Her Excellency the President has directed that for Same and Mwanga towns, water has to flow by June this year, by June 2024. I was just communicating Her Excellency's directive, which she had very clearly. The minister was also there, that without fail, water has to flow to these people by June. So, I wanted to see you, one, to get your confirmation that this target has to be met.
We are sure, sir, that Your Excellency, that everything will be done by June.
Everything will be done by June. God bless you.
Thank you, sir.
I'm delighted to hear that. And I'll be coming here to double check on the progress, because we cannot go back to Her Excellency the President to tell her that it's not possible to deliver by June. So non-delivery is out of the dictionary for us. Amri ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Juni maji yatoke Same, maji yatoke Mwanga. Nafikiri ulisikia very clear. Jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri wa Maji na nataka nirudie tena. Mjipange vizuri, wasimamieni wakandarasi. Bahati nzuri mnasema hapa wana uwezo, usiku na mchana, maji yatoke Same, yatoke Mwanga mwezi Juni 2024. Mradi huu umekuwa ni kero kwa wananchi wa maeneo haya tunayoyasema. Ni takribani miaka 19. Wewe unahesabu kuanzia 2014 wakati mnaanza kutekeleza, lakini ahadi ya kwanza kabisa ukijumlisha yote pamoja ni miaka 19. Kwa hiyo wananchi wamesubiri kwa muda mrefu sana. Sasa imefika wakati wananchi hawa tuwapatie maji. Kwa narudia tena, kama kuna kituo ambacho nitapenda muwe mnakuja mara nyingi, mpangiane zamu, usiku mchana, usiku na mchana. Mheshimiwa Waziri wa Maji na wasaidizi wako wote mkempu hapa. Amiri Jeshi Mkuu akishatoa amri lazima itekelezwe na maji yatoke.
Kama haji yeye mwenyewe, mimi nitakuja kabla ili kuhakikisha kwamba hili limetimia. Kwa hiyo pale ambapo mnahisi pana changamoto, mjipange kuyatatua. Kama swala ni la umeme, bahati nzuri hicho kituo mmefanya jitihada nzuri na wapongeza kwa hapa tulipofika. Kwa hiyo mjipange kuzitatua. Hatuwezi tena kurudi tena kuambia, kuwatazama wananchi wa Same na Mwanga naambia subirini tena kidogo. Hapana. Kwa nafikiri tunaelewana.
Ndio mheshimiwa.
Tumeelewana eh?
Ndio mheshimiwa.